You see, that's why I have you here. Hello and welcome to today's Catholic Focus News Bulletin. I am Susan Bulemi, and with me on the sign language interpretation desk is Hezron Otieno. The church marked a historic milestone during the centenary celebration of Saint Joseph Allamano at the Consolata Shrine in Westlands, commemorating 100 years since his death. The celebration also highlighted 125 years since the founding of the Consolata Missionaries, alongside the launch of the Allamano Foundation, an initiative aimed at mobilizing resources to support missionaries in their evangelization work. In his homily, the Apostolic Nuncio to Kenya, His Excellency Bart Van Megen, reminded the faithful that steadfast dedication to God's mission has the power to transform lives and uplift entire community.
St. Joseph Allamano's vision continues to bear fruit across continents and generations, showing that faithful dedication to God's mission can change lives and communities in ways that endure. Reflecting on the call to mission in the gospel and live faithfully through your witness in Kenya, we remember also the Gospel of Mark of today. Go into all the world and proclaim the good news to the whole creation. That call is beautifully captured in your motto, Et annunciabunt gloriam meam gentibus, and they will proclaim my glory to the nations. It invites each of you to be a living witness of God's glory, bringing his love and truth to those who have not yet encountered it.
The Archdiocese of Mombasa witnessed a significant moment of grace and faith during the priestly ordination and annual pilgrimage held at the Our Lady of Good Hope Shrine in Bura. Presiding over the celebration, the Archbishop of Mombasa, Most Reverend Martin Kivuva Musonde, reminded the faithful that the priesthood is a demanding yet sacred calling. In his homily, he urged parents and the wider Christian community to work closely with their priests, offering prayer, encouragement, and unwavering support as they faithfully live out their priestly vocation.
Padri Thomas, Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa watu na kumtolea Mungu sadaka. Alikuwa anasema huyo ndugu yetu Kardinali Otunga, by the way, aliwaambia akitushauri asema, be careful about the 3 W's: wine, women and wealth. Very simple. Tusiwe na wasiwe watu wa wastani, tusiwe watu ambao tuna extremes. Manake nao ukivaa ile miwani unaenda mahali kufanya misa, utafika misa ile unaona watu ni 100, kumbe ni watu watatu. So it's not respectful to be drunk when you are saying mass or you umekunywa, haikubaliki. Na sisi tuwasaidie. Si umemwona ameingia duka au club, unasema mpelekee tatu, anapelekea, wanasukumiwa tatu, anapelekea yule na yeye hakujui, akiangalia haoni nani imetoka, alafu naacha kusema unaona yule ni yule father alipata Bura, tulikuwa naye juzi, mlikumbuka Bura? Jamani, let's help our young people live their life.
And now we shift our focus to matters concerning education, whereby four secondary schools in Gatundu North constituency have been closed following a sharp drop in student enrollment. The affected institutions were deemed unsustainable as learner numbers reduced, prompting transfers to neighboring schools. The area MP now warns that more schools could face closure unless urgent measures are taken. Here is our very own Yvonne Onuso with the details.
Kamwangi, Kaibere, Miteero and Mbichi secondary schools were closed after student numbers fell to unsustainable levels, with some institutions reportedly operating with fewer than 10 learners. Area MP Elijah Njoroge Kururia says the cost of running such schools had become too high for both parents and the government. The MP revealed that more institutions could face closure if enrollment continues to decline.
Kuna shule zimefungwa na ministry kwa sababu ya upungufu wa wanafunzi, kwa sababu kuna zingine zimekuwa na wanafunzi wanane, kwa hivyo unapata darasa moja liko na wanafunzi wawili na linahitaji walimu wote. So tukaona tunatesa hawa wanafunzi, wakawekwa kwa shule zingine, na kwa hivyo niseme kuna shule kama tano hivi zimefungwa. Tuna Kaibere, tuna Kamwangi, tuna Mbichi na tuna Miteero na Kamwangi, na hizo zote ni kwa sababu ya upungufu wa wanafunzi. Ningetaka kuomba board zetu zote wapatane, wajue pia na wazazi wajue vile tutapata wanafunzi na tujue ni sababu gani inafanya wanafunzi wapungue hapa Gatundu North constituency. Tuko na shule zingine ambazo ziko na wanafunzi chini ya 100 ambazo tukiendelea mbeleni pia wanaweza kuwa na hali ya kufungwa, kwa sababu shule kama iko na wanafunzi 20, kuweka walimu wa subject zote na kulipa security, kulipa kitchen, kulipa hizo zote ni ngumu sana hata kwa mzazi, na pia hao wanafunzi hawatapata masomo bora, na lazima tuangalie hiyo.
At the same time, the MP assured parents that no learner will be left behind, announcing that all day secondary school students in the constituency will now pay 1,500 shillings per term to ease the financial burden.
Sasa tulipewa basari ya 7K na tumefurahia sana. Tulikuwa na maisha mzito sana, hata watoto walikuwa wakae nyumbani juu ukienda kwa mwenye anaweza kupea kibarua hana na wewe hauna. So tulikuwa na mambo mzito sana na wakati mzito sana, lakini kwa sasa tuko sawa. Juu tulipewa basari ya 7K plus tukaambiwa from next term ni 1500. Hakuna mtu mwenye saa hii hawezi peleka mtoto shule na hakuna mtoto mwenye anaweza sema hatasoma.
Wazazi wamefurahia sana juu ya hiyo kitendo, juu sasa hakuna kitu cha kufanya mtoto asiwe kwa shule. Sasa ni haja ya mzazi na ya mwanafunzi, mzazi awe anahakikisha mtoto wake ameenda shule, naye mwanafunzi ahakikisha anasoma vizuri.
Wazazi wanashindwa na kulipa school fees, but this time round hakuna mzazi mwenye anaweza sema hawezi peleka mtoto wake shule, sababu mheshimiwa wetu Njoroge Kururia alisema mzazi wote alipe 1500 first term, second term na pia third term ni 1000. Kwa hivyo sioni haja yoyote ya mzazi wote kukosa kupeleka mtoto wake katika shule.
Parents have echoed his concerns, citing the high cost of living and shifting generational attitudes towards family size as key factors.
Mambo ya kupunguza uzazi ndio inafanya mashule ikose wanafunzi. Na hiyo ndio shida kubwa iko kwa mashule, na ndio maana mashule inafungwa. Sababu watoto wanapungua, vijana hawaoi, wenye wameoa wamekataa kuzaa, wanataka tu waishi na mtoto mmoja. Hivyo tu, hiyo ndio shida yenye iko.
Reporting for Catholic Focus, my name is Onuso Yvonne.
The government has stepped up efforts to protect members' savings in cooperative societies by reviewing laws aimed at tightening oversight and sealing financial loopholes. Speaking during a leadership transition ceremony of Invest and Grow Sacco in Kakamega County, the county director of cooperatives warned that accountability is not optional and pledged firm action against officials who fail to comply with regulations. The event also marked a change of guard in the SACCO's leadership, with calls for transparency and adherence to government guidelines taking center stage.
We are asking the government, or I pray to the government, but that may they come and may also take our bylaws so that we may be able to bring in the bylaws and to be structured in such a way that we adhere to what the government, or align ourselves to what the government needs to be done. Because I believe the SACCOs are all under the government and we must do what the government wants so that we can be able to protect the members' money.
Most leaders will want to hang on to leadership. Even after 65, retiring from civil service, from government service, they will want to continue being leaders. But for this particular organization, they have decided that they don't want to amend their bylaws to allow that, so that leaders are developed, and the way the chairman and the team have structured, that they have put structures in place to ensure continuity and sustainability.
As IG, we operate, we have a strategic plan which the outgoing team has been working on and which is being taken up by the new chair with his team, and we are there as the management and the staff to support it fully. It has its growth objectives and targets, and within it, we expect to grow the membership at least by 10% per month.
And that story from Kakamega County brings us to the end of today's Catholic Focus News Bulletin. Once again, we do send our congratulations to the priests that were ordained from the Archdiocese of Mombasa, and we do wish them all the best in their new calling and in their vocation. I am Susan Bulemi, and with me in the Sign Language Interpretation Desk was Hezron Otieno. Until next time, stay safe, be blessed, and keep it Capuchin TV.
Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.